Mimi nitasema tu. Yeye ni mwanahabari. Haya, tuendelee mbele ambapo AFC Leopards hapo jana walitiwa kitanzi na wanamvinyo Tusker baada ya kunyukwa bao moja komboa ufe katika mchuano mojawapo ya michuano ya ligi kuu ya soka nchini. Na kumbuka kwamba wanamvinyo wa Tusker ndio mabingwa watetezi wa taji hili, ligi hii. Kwa hivyo ushindi huo ulikuwa ni muhimu sana kwa vijana wa Robert Matano katika azimio lao la katika lengo lao la ari yao hiyo ya kujaribu kupunguza pengo yao na Gor Mahia ambao kwa sasa Gor Mahia wapo kidedea.
I'm happy for it. It is massive because we are closing the gap. Again, we are behind Gor Mahia, maybe 4-3 points. That's good for us also. But we are not playing for Gor Mahia or to close the gap. We are playing to win the games, our games, so that maybe we can maintain our trophy.
I think people saw a good game. We played well, especially in second half. We had some more opportunities, and we have been killed at the last minute because defensively we were not enough aggressive. It's football. It's football with all the injuries and the suspended. I guess, and I feel that we made a very good game against the second of the league.
Naam, katika mchuano mwingine wanabenki KCB walitoa ushindi sawia dhidi ya Nairobi City Stars katika mchuano wa hapo jana.
Na feel amazing sana about game ya leo since ni kitu tumekuwa tukiworkia sana since tutoke cup. Ni game ilikuwa tu tumeplan kuwin, ni game imekuwa open sana first half, tume lose a lot of chances, but venye coach ametuongelesha hiyo first half ametupea tu morale na ni game pia tulikuwa tunaona tutashinda. Kufunga bao mbili kwa game mbili kwangu inani push, ni kitu inani challenge pia, ni kitu inanifanya at least naona yenyewe ni kitu inawezekana na hata bao 10.
It was going to be very difficult for these players to play because they had played 3 matches in 5 days, in 5, 7 days. So today it was very important for us to do some rotation. But the most important thing was that in the first half, after going goalless, we decided to bring in another set of players, and they did a very good job, like you've said. I think Francis was tough up front. Henry did a good job. And also when Rama came in in defense, I think we were able to seal the game. I think for us, we just want to win each and every match going forward, and that's not different. We had an objective as a club, and so far we are within our objectives, and I'm very happy that we as a team and also as our sponsors also is giving us very good support, and we hope that by the end of the season we'll have achieved our objectives for the season.
Tuchore taswira baada ya matokeo hayo mawili yanaashiria nini katika ligi kuu ya soka nchini? Yanaashiria hivi kwamba hadi sasa katika jedwali Gor Mahia wapo kidedea, jumla ya alama 46, alama 4 mbele ya wanamvinyo Tusker ambao wana mchuano mmoja kibindoni. Nzoia Sugar wapo katika mabano ya tatu bora baada ya michuano 22 wametoa ushindi mara 11, wakatoka sare mara 8 na kupoteza michuano mitatu pekee. Hadi sasa wana jumla alama 41. Na benki KCB bado ushindi huo muhimu sana, bao 1-0 dhidi ya Nairobi City Stars. Wapo katika mabano ya nne bora, maanake wapo katika nafasi ya 4, jumla alama 41. Hawa na benki KCB hawajaachana sana na Nzoia Sugar, maanake wako sokobako, tofauti tu na tofauti ni mabao, goal difference. Lakini wakati mmoja, kuna wakati Nzoia Sugar alikuwa miongoni mwa tatu bora. Hadi sasa bado wako tatu bora, lakini walikuwa nafikiri nafasi ya kwanza, nafasi ya pili hapo. Naam, nani hawa? AFC Leopards wapo katika nafasi ya 5, jumla ya alama 38, wakifuatwa na Police. Police baada ya sare hapo jana wapo katika nafasi hiyo ya 6, lakini unaona Polisi wana nafasi nzuri sana, maanake wakitoa ushindi michuano yao miwili kibindoni, maanake wana michuano miwili hapa kibindoni, Unaongeza hapo alama 6, watakuwa katika sako kwa bako na wanamvinyo Tusker. Tuangalie katika nafasi ya 7 nani katika ligi hii ya FKF. Kariobangi Sharks katika nafasi ya 7. Kariobangi Sharks walikuwa wanasuasua, kuna wakati fulani walikuwa chini kabisa, lakini sasa unaona wamekuwa wakikwangura tu ukitoa ushindi hapa na pale, na wapo katika nafasi ya 7. Alama wako sako kwa bako na Bandari, maanake Bandari wako katika nafasi ya 8 kwa sababu ya upungufu ule idadi ndogo ya mabao ikilinganishwa na Kariobangi Sharks. Wanajeshi Ulinzi Stars baada ya kichapo kile kichapo cha mabao 5-0 dhidi ya Bandari wapo katika nafasi ya 9. Kakamega Homeboyz 10, Posta Rangers 11, kisha Sofapaka mabingwa hawa mwaka 2009. Maanake 2008 ilikuwa ni Mathare United, 2009 Batoto ba Mungu. Sofapaka wapo katika nafasi ya 12, jumla alama 26 kutoka na michuano 21. Wametoa ushindi mara 6, wakatoka sare mara 8 na kupoteza michuano 7. Tuendelee mbele, tuangalie nani yupo katika nafasi ya 13. Bidco United, nguvu mpya hii, lakini sasa si makinda tena, wana uzoefu katika ligi hii. Wapo katika nafasi ya 13, jumla alama 23, wanafuatwa na Mathare United mabingwa wa mwaka 2008, wapo katika nafasi ya 14. Wana mchuano mmoja kibindoni hawa, maanake hii ni raundi ya 22. Wana mchuano mmoja kibindoni. Talanta nguvu mpya 15, Nairobi City Stars. Mambo hayajakuwa mazuri sana kwa City Stars, wanakodolea macho shoka la mchujo, maanake wana jumla alama 20. Kisha hawa wawili Wazito na Vihiga Bullets wamekuwa na si bahati mbaya, lakini hali si hali, maanake hata kuhudhuria kushiriki katika michuano imekuwa ni vigumu sana kwa timu hii ya Vihiga Bullets. Mchuano wao wa jana walihususia, kwa hivyo imekuwa vigumu. Wako chini ya jedwali ligi hii ya timu 18 kwa jumla ya alama 5 pekee. Wametoa ushindi mchuano mmoja tu, wakatoka sare mara 2 na kupoteza mara 18. Kwa hivyo si taswira nzuri sana kwa timu hii ya Vihiga Bullets. Na napumua kidogo mpenzi mtazamaji, nikirejea tutaenda kimataifa, tuangazie kina Manchester United, kina El Clasico kule mambo yalikwenda kwendaje.